Nikaufuata mlango bwana. Mlango ukafunguka, nikatoka mpaka nje. Kutesti kama je nitashindwa kutoka. Nikatoka nje.
Uko peke yako ndani?
Ndani kwa peke yangu.
Familia ipo?
Familia asubuhi ilikuwa kukikucha, huu ilikuwa ikiamka inaenda dukani.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu walikuwa mke wangu aliajiriwa kufanya kazi.
Okay.
Alikuwa duka langu.
Mm.
Basi ndio tulikuwa tunapatia kamkate kupitia yeye.
Mm.
Baada ya kuona mimi sasa kazi zangu zimemulikwa na majanga, nikaamua kusitisha.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo shoti ilivyokuja, moshi wa kutosha, afu na harufu kabisa. Unajua kitu kikipata shoti harufu inayotokeaga.
Yeah. Yeah.
Na ni moshi mkubwa sasa. Tulikuwa tumepanga, mwenye nyumba mpaka akauliza ni nini hilo?
Mm. Mm.
Umeona? Ni nini hiyo? Ni nini? Nini humo baba?
Mhm.
Anasema nimetokea shoti tu nimeunguza vitu vyangu humu, lakini havijaumia.
Mm. Mm.
Nikamwambia hivyo. Kwa moyoni tu pakajijenga kwamba hivi vitu havijaungua.
Mm.
Hii ni advertise tu, ni kitisho.
Mhm. Mm.
Kwa nikafika nikachomoa kila waya.
Mm.
Nikachomoa waya wa extension ambapo ilikuwa inachukulia regulator yangu inverter.
Mm. Mm.
Nikachomoa kila kitu. Na kwenye TV nikachomoa kila kitu mpaka kwenye bufa, yani kila kitu kikaa ni kitu, na nyaya zikakaa nyaya.
Mm.
Nikaanza kukagua kimoja, nyaya zote nikakuta ni nzima. Regulator nilivyoiangalia na yenyewe ni nzima.
Mm.
Extension ni nzima.
Mm.
Nikaanza kuchomeka sasa, nikachomeka na nilianza nikaichomeka inverter yenyewe.
Mm.
Nikaiwasha, ikawaka.
Mhm.
Ikanisomea 230 moto.
Yeah. Yeah.
Nikasema hapa amina. Sasa hapo baada ya hapo nilipofanya zoezi hiyo niliviombea vile vitu.
Mm.
Nikaviombea vyote, nikasema nakataa. Nikaongea maneno ya kufanya kinyume, kama wao wametuma viungue, mimi nikaviombea hata kama vimeungua viwe vizima.
Mm. Okay.
Nilivyofanya hivyo kweli, cha kwanza kikaa kizima, hiyo regulator. Extension nikachomeka kwenye nini? Kwenye hiyo regulator sasa.
Mhm.
Moto ukawa unatokea hapo.
Yeah.
Regulator na extension nayo ilikuwa na kataa kakuonyesha kama umeme umeingia.
Aha. Yeah.
Ikakakawaka.
Ikawaka pia. Yeah.
Nikachomeka ule waya wa bufa wa redio, na nilivyoiwasha na yenyewe ikawa imeitika.
Aha. Mm.
Si unajua bufa ikizimwa ikija kuwashwa kuna kishindo fulani na huwa inatoa kukuonyesha kwamba imewaka.
Eh. Aha.
Na nyingine bufa nikachomeka na yenyewe ikatoa hiyo hali ya kwamba imewaka.
Mm. Aha.
Sasa kimbembe kikabaki kwenye TV.
Ah, TV.
Kwamba je, hizi flat hizi zitawaka na zilivyo ni nyepesi kuungua.
Mm.
Kwa nikawa katika hali ya kujaribishia sasa, nikaunga nyaya kutoka kwenye redio huko kuja kwenye TV huko.
Mm.
Nikachomeka waya wa TV kwenye extension, nikachukua remote kuwasha hivi haiwaki.
Mm. Mm.
Nikaenda kwenye power on button ya nanili ya TV, nikubofya hivi TV ya kwanza ikawaka, na ya pili ikawaka, ya tatu ikawaka.
Yeah.
Ikabaki sasa kwenye kuprocess na remote kwenda kwenye kile unachotaka.
Ah, okay.
Ya kwanza ikakubali kuongea, na ya pili na ya tatu.
Mm.
Nikamsifu Mungu.
Okay. Kila kitu kikawa sawa.
Sasa kwa mida kama ya saa 10, kama saizi si ni saa 10?
Mm. Eh, 11.
Yeah. Ni 11. Ilikuwa kama kwenye saa 10 hivi.
Mm.
Nikatumiwa message, mpaka hapo sasa umeshinda.
Eh.
Tunakutakia kwa mara ya kwanza.
Wakakutumia message ya hivyo.
Ninaanza kupata sasa message ya ushindi kwa mara ya kwanza.
Eh. Mm.
Lakini nikajua hapa nikijisahau na hii message ninaumia.
Mhm.
Hapa cha mno ni kupambana tu na kuwa makini na hichi kitu.
Eh.
Kwa nikaendelea tu kuwa hivyo sasa na imani hiyo hiyo thabiti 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 thabiti.
Mm.
Tumeendelea, havichelewi kuisha. Mara sasa nikaingia kwenye utumishi hapo kanisani, nikateuliwa kuwa katibu wa kanisa.
Eh. Mm.
Vikawa vinakuja vijimessage vya kizushi, namuonyesha mchungaji vya kawaida tu, mara ongera umeshinda, mara mchungaji vipi, mara unaletewa message ushinde hera, mara unaambiwa kuna mganga fulani sini.
Vya kawaida.
Message za kizushi zinakuwa zinakuja za kawaida kawaida ambazo Hazisitui moyo.
Mm.
Nikakaa nazo hizo kwa aina hiyo hiyo.
Mm.
Lakini mwisho wa siku
Yeah.
yakawa yameanza kutoka sasa yale mawazo ya kuwaza, si labda sasa nitakufa, nitafanyaje, nitakufa, nitafanyaje, kupitia utumishi huo tulioufanya na mchungaji hapo kanisani.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kwa muda huo wa mwaka 2016 ukaisha.
Mm.
Ilipofika 2017
Mm.
niliingia na maisha mengine.
Mhm.
Lakini kama nilivyokuwa nimehisi kwamba hawa watu pamoja na kunitumia message kwamba sasa umeshinda, unaweza ukaendelea na maisha yako mengine.
Mm. Yeah.
Nilivyohisi kwamba hii hawa watu sio wa kuamini, kwa sababu wanaweza kukwambia hivi, kumbe wanasubiri ujisahau wakufyatue.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukawa katika hali hiyo 2017 hiyo katokea na jambo pia tena ambalo halikuwa zuri, wakaanza issue ya kuporomoa mimba
Mm. Mm. Mimba kwa nani?
kwa mke wangu.
Ah, okay.
Kwa kila mimba ikiingia nachomoka, kila mimba ikiingia nachomoka.
Mm. Mm.
Na japokuwa na huko nyuma nilisahau kusema hiyo hali walikuwa wakiitoa kwa mara moja moja,
Yeah. Ah, kwa mara moja moja. Mhm.
lakini kwa kipindi hicho sasa ilikuwa imeongezeka, imezidi fulani, yani ni kugusa tu mimba imo, kugusa tu mimba imechomoka.
Mm. Imezidi fulani. Mm. Mm.
Message zikaanza tena kwamba hautakaa ukazaa si nini mpaka uamue kuja.
Yeah. Mm.
Basi na mimi nikawa nakutana na miongoni mwao hasa wale walimu wenzangu wale, naambia jamani, mimi hata kama wangefanyaje siwezi kurudi tena,
Mm. Mm. Mm.
siwezi kurudi tena.
Mm.
Muda huo sasa nilishajaribu kufuatilia pikipiki vya kutosha, nilishawaza mpaka eti nikapigana na kupigana
Yeah. Na nani?
bana. Kwani tunazungumzia kina nani? Nataka pikipiki yangu, lakini sikufanikiwa.
Eh. Mm.
Kuna siku mpaka tukaenda na mchungaji mpaka kwenye lile tempo getini, tukagonga honi nyingi sana, lengo ni kupata pikipiki.
Eh, getini. Eh. Mm. Ehe.
Basi hatukufunguliwa, tukarudi.
Mm. Mhm.
Sasa akaanza tu kuwa ananitia moyo, bwana, vitu vishapotea vingi nini na nini.
Mm.
Basi kwa kweli mchungaji alinifariji na ni sehemu pia ya ushindi wangu wa jambo hili tunalolizungumzia.
Mm. Mm. Mchungaji nani?
Ni mchungaji Joseph Julius 30 ya umeona.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa katika hali hiyo, akawa ananifariji, ananijenga, anafanyaje.
Mm.
Na mimi kweli sasa nikaanza kuulizia tu sasa kwamba kwa kuwa nimeamua kuanzisha maisha mapya na ni kama ninayaona yanawezekana, basi nitafute tu vingine nitapata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ajili ya hiyo kauli ndio ilonitia moyo mimi kuanza kuamua kwamba nisahau about pikipiki, na nikalizia kuiacha pikipiki, nikaanza na maisha yangu mengine.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Umeona, hapa mjini mimi nilikuwaga siwezi kutembea mchana kwa ajili ya kuogopa, maana zile kesi nilizokuwa nazizungumzia zingine zilikuwaga tu hazikuisha, zilikatiwa rufaa, mimi nikakimbia.
Mm. Ah, ukakimbia.
Nikaziacha zikiwa ziko zinaendelea.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa naingia usiku nakaa tu ndani. Hiyo ninayozungumza kwamba nilikuwa tu nakaa ndani kwenye muziki, ilikuwa ni njia namna fulani ya kuescape nisionekane.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natoka usiku ndo nazunguka zurura ninavyoweza kujua mimi, na kenyewe sio kwenye population za watu.
Mm. Mm.
Kwa na nakaa sehemu ambazo watu wengi wanaonijua hawapo, au hasasa peke yangu kabisa tu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo basi tukaanza kuwa tuna maisha fulani, ananiaminisha kwamba basi ni 1 2 3, we zunguka tu, nenda fanyaje.
Mm. Mm.
Kweli nikawa naenda. Baadaye nikaanza na kuendesha pikipiki yake kama bodaboda.
Mm.
Sasa pikipiki huendeshi mchana tu, japokuwa nilikuwa naanza kuendesha saa 12 jioni, napiga mpaka saa 5 usiku narudi.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Baadaye ikatoka hiyo hali ya kuendesha usiku tu, nikaanza kuendesha mpaka na mchana.
Mm. Na mchana pia.
Sasa nikaanza kupata ile confidence sasa ya kwamba huenda nimetapikwa huu mji na uingia na mimi mchana kweli, napita mpaka polisi.
Mm. Mm.
Napita mpaka mahakamani, napeleka abiria na narudi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mahakamani kuna zile hatua 100 safe zinaitwa si ni safe nini, kuna jina fulani wanazitumia kwamba kuna zile kuna danger zone, kuna danger zone, kuna kaeneo fulani ambako ni kahatari.
Eh. Mm. Aha. Mm.
Sasa ukikavuka hapo kuna hatua zinazofuata ni zile hatua zile za salama, lakini kuna kwa mtumie kutoka pale mahakamani kuna hatua 100 zile ni ile inaitwa ni danger zone.
Kwa mtuhumiwa. Mm. Okay.
Kwa saa yoyote unaweza ukahukumiwa kesi kwamba imeisha, unaweza ukaenda, lakini kabla hujazimaliza ukakamatwa tena, kesi imeanza upya.
Mm. Kwa inabidi umeambiwa uwe huru, ukiwa huru inabidi ukimbie.
Uwe huru kabisa whatever utakavyofanya, kwa sababu kama imepangwa hivyo kwamba ukamatwe kwenye danger zone ile, wakati unapewa hukumu ile, ina maana tayari ameshatangulizwa mtu.
Eh. Ah, ameshatangulizwa mtu.
Kwa kabla hujazivuka unaambiwa simama.
Eh. Ukipigana naye ukimshinda.
Sasa tayari ile ni kosa la jinai, unataki serikali, wewe unapiga serikali wewe.
Eh.
Unajua serikali sio nyumba, ni mtu ambaye amepewa kibali hicho cha Kwa hiyo kuna eneo fulani.
Eh, ni kweli. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawaza mpaka leo napeleka abiria mahakamani na ile danger zone ninaivuka kabisa.
Mm. Yeah.
Okay, huenda niko salama.
Mhm.
Kwa nimekaa katika maisha hayo mtumishi wa Mungu kweli, nikakaa nikakaa nikakaa. Basi tumefikia hatua sasa nikaanza kupata ile confidence.
Mm. Mm.
Confidence. Kwa 2017 hapo sasa tumeenda imekaribia Christmas.
Mm. Mm.
Nilianza kushindwa kuendesha pikipiki kwa sababu najua ile miezi, mwezi wa 12 huwa ni wa ajali, ni miezi ya kufunga mahesabu.
Yeah. Okay.
Sasa
Kwa nani? Mmeweza kufunga mahesabu kwa nani? Wafanyabiashara wa pikipiki, bodaboda au?
kwa wahusika wa kule kwenye chama cha Freemason.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna mtu anakuwa amesha kwenye idadi ya watu wake ambayo alikuwa amepewa tarehe 1 akiwa bado hajaitimiza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ina maana anaanza kutafuta namna sasa atakompensate vipi.
Okay.
Kwa ndio maana unawakuta watu wengine wanaogopaga kusafiri kwenye masikukuu mwisho wa mwaka na nini. Na kuna kauli moja huwa wanasema moyo huwa unajua kwenye hatari, una sense danger.
Mm. Okay.
Kwa hiyo watu walisha sense danger au watu walishaweza kuambiwa kama namna hii tunavyozungumza, wakatambua kwamba kwenye mwisho wa mwaka huwa sio miezi mizuri kwa safari, kwa maana kuna lolote linaweza likatokea kwenye chombo ulichopanda.
Mm. Okay.
Kwa mimi pia kwenye bodaboda yangu ni sasa nikaa nikiondoka naenda na bana tu sehemu, siendi lami, na nikipata mteja abiria anayeniambia kwenda njia za uchochoroni, sio yule ambaye anakuwa anasema habari za kuingia town kati.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Basi kilichokuwa kinafanyika ni hivyo hivyo na kwepa kwepa.
Mhm.
Sasa nilikuwa nikifanya ile kazi ya bodaboda, unapata hela pia ya kumpelekea mwenye pikipiki ambaye ni mchungaji, na mimi napata hela kidogo ya kwa ajili ya kula na maisha mengine.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa ajili ya hilo ilinifanya nisitishe hayo. Mara unaenda unalialia, yani ya kazi hali ni ngumu, sina nini na nini. Akienda yeye anapata hela, ila nikienda mimi
Mm. Na wewe si unakuta uende kwa sababu hiyo?
naogopa.
Mm.
Umeona, naogopa, ina maana kazi sifanyi.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo hivyo, tunaenda tunaenda tunaenda, mwisho mwaka mpya. Sasa imefika ule usiku kwamba ndo tunaupokea mwaka mpya ambapo ndo watu wengi huwa hawawezi kuona.
Mm. Aha.
Unaweza ukaa huko salama saa 5:58, ile tu saa 6 na dakika 1, yani sasa imefika tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani mtu mwingine hafiki.
Mm. Okay.
Au ukifika tarehe 1 kwa usiku wake jua lake hulioni.
Ulioni?
Umeona?
Aha.
Kwa siku hiyo bana, sasa mimi nikawaza hapa sasa ngoja tuone.
Eh.
Lakini tulifika tukaweza
Eh. Aha.
kumaliza usiku. Niligoma kusinzia. Kwamba kuna unaweza kusinzia ukapitilizia huko huko kwenye
Ulikesha juu kwa juu. Eh.
Hapa ni kukaa tu.
Mhm.
Nilikaa ndani nikatafuta movie fulani ambayo inaweza ikanikeep busy.
Mm. Mm. Mhm.
Nikakaa kwenye movie hiyo, ilikuwa ni ya kidini.
Mm.
Nikakaa, movie iliisha saa 11.
Mm.
Sasa imebaki kwenye kutoka saa 11 kwenda saa 1 au saa 12 hapo namalizaje?
Mm. Mm.
Usingizi ni mwingi.
Mhm.
Bila kitu cha kunizubaisha hapa lazima nasinzia.
Mm. Okay.
Maana hata kwenye ile movie kuna wakati nilikuwa tu nashangaa unasinzia, unashtuka.
Eh.
Na ukishtuka unarudi yale mfumo wa shuleni yule, mara maji unakanyaga kwenye maji, mara unawe, mara ukaoge.
Hivyo hivyo tu kwa ajili ya kufanya mwili upoe, kuja ukachemke tena usingizi upande.
Okay.
Unakuta umesogeza. Kwa pale kilichofuata ikabidi kwa kweli niweke movie fulani ya Kihindi ambayo huwa ninaipenda. Umeona? Ni movie fulani inaitwa Puli Muligani. Imetafasiriwa na DJ Afro.
Okay.
Umeona? Ni jamaa mmoja anawinda sana machui chui machui poli yale, anauana nayo. Kwa hiyo unajua kama ni mpenzi mzuri wa huyo DJ, wakati mimi sijakaa vizuri kwenye mambo ya dini nilikuwa namshabikia sana.
Okay.
Japokuwa saizi kidogo tulishashindana naye kwa ajili translation zake zingine zinachanganya matusi. Kwa hiyo kidogo nikakaa naye pembeni.
Na sawa.
Kwa kipindi hicho nilikuwa mshabiki wake sana kwa sababu alikuwa anachekesha.
Okay, anafurahisha unasema.
Anafurahisha, umeona. Kwa hiyo DJ Afro mfano wake
Ni kama Lufufu unasema? Lufufu, yani mfano wake huyo mtu. Lufufu si ile mtafsiri movie wa zamani.
movie wa zamani, lakini sasa si Afro unamjua?
Mimi si siangaliagi movie za nani.
Sawa. Kuna
Lakini jina lake lipo, linasikika sana.
yuko tu, yumo kwenye ma YouTube humo. Kwa hiyo nikaangalia hiyo kitu vizuri kipindi hicho nikiwa mshabiki wa hivyo vitu, basi ilinifurahisha mpaka hata usingizi sikuusikia tena.
Yeah.
Nikashangaa kabisa, nakuja kuangalia saa ni saa 4 asubuhi.
Asubuhi.
Kwa sababu ilitoka hiyo nikaweka nyingine ambayo ametafasiri yeye.
Okay.
Kwa hiyo basi tumekaa katika hali hiyo, tumeendelea, nilivyouona mwaka mpya nikasema hii imekaa sawa. Kilichofuata sasa ni kuyaanza maisha ya mwaka mpya
2000 na ngapi hiyo?
na 18 sasa.
18.
18 hiyo tukaendelea sasa na maisha hayo, niisha kuwa sasa ni mtumishi kanisani humo, nishaanza na kuhubiri. Napata nafasi na nafundisha, napewa nafasi ya kuhubiri. Nikihubiri mchungaji ananiambia chunga sana ulicho nacho, wewe ni mtumishi wa Mungu na usikipoteze. Sasa mimi nikaa nawaza, mbona kama ni kuhubiri hubiri na zamani nilikuwaga nahubiri, kuna kipi ambacho anakiona ni cha tofauti na nilishamwambia kwamba mimi zamani niliwahi kuwa mchungaji, mbona akawa ananiambia hivi? Kwa mimi nikawa nalazimika tu kuyaishi yale maneno na kufanya kama alivyokuwa akisema, nichunge sana nisikipoteze. Kwa nikalazimika tu kuendelea kujitiisha chini ya mkono wa Bwana kwa ajili ya kutetea kile ambacho kinakuwa kinasemwa. Na baadaye kweli nilikuja kugundua kwamba kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alinijua tangu. Baada sasa ya kuanza kufanya huduma za kufundisha, watu wanaelewa sana, wanapenda sana mahubiri, wanini wanaelewa, yani kiufupi watu watokea yani kwamba sasa kweli hata ukiwa amesafiri mchungaji umebaki wewe, wanajisikia tunaye mtu wa kutuhubiria.
Okay.
Sasa hiyo ikanitia moyo na kuniaminisha kwamba kumbe pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Inatokea sasa hata kwenye uombeaji, eleza mchungaji hayupo, kunatokea jambo lolote la kuombea, unaombea mtu anafunguliwa. Tena unasema kumbe hivi, kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu. Hivi kumbe mimi Mungu nami ni mtumishi wako. Sasa nikaa ninapiga magoti sasa kumwambia Mungu, safisha sasa hichi kionekane, kilichomo ndani mwangu kichipuke, kikae na kianze kufanya kazi kwa mambo mengi. Kwa hiyo utepe sasa wa Freemason ulienda 2018 mpaka kama mwezi wa 6.
Okay.
Baada ya mwezi wa 6 hapo haujawahi kuonekana mpaka leo.
Mpaka leo.
Lakini sasa kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa 6 ni matukio yapi ambayo yalitokea ya mwisho mwisho ya Kifrimasoni? Okay, ni kwamba ilivyofika sasa 2018, baada ya kuona kwamba nimeweza kuingia mwaka mpya, tumeuona ule, nimeliona jua la mwaka mpya ya siku hiyo. Kuna mambo kadhaa yaliendelea hapo katikati, lakini mambo ambayo yalikuwa upande huo wa jamaa Zangu wale tunasema au yaliyokuwa yanatoka Freemason ilikuwa jambo moja kama hili. Siku moja mimi nikiwa niko barabarani na pikipiki ya mtu mwingine tofauti na mchungaji, na nilikuwa nimeshapata taarifa kwanza kabla kama siku moja kwamba kuwa makini, lolote linaweza likakukuta barabarani. Kweli mimi nilichokifanya nilimuomba Mungu, kwa sababu sasa muda huo tayari nilikuwa ni mtu ambaye ninaishi kwa kutegemea Mungu tena. Nikiwa barabarani sasa nimebeba mtu mmoja kwa maana ya abiria, namtoa mtaa mmoja kumleta mjini kati. Kilichotokea kaniambia mtu wahi kidogo, kuna sehemu na wahi. Sasa kwa jinsi tulivyowahi, pikipiki ile ilikuwa na breki mbele na nyuma, lakini kilichokuja kutokea pikipiki nakuja kukimbiza, nataka ni overtake gari, nikaona kuna gari nakutana nao, ile kurudi gari iliyokuwa upande wangu, nataka nipunguze nisigonge, breki hazipo,
Hakuna spidi ile ile.
Alafu nina 80 mjini. Kwa nilichokifanya nilienda kugonga ile gari kwa nyuma.
Hii hapa hii
ambayo tuko one way nayo tunaongozana. Nikagonga ile gari kwa nyuma. Buti ikabomoka.
Ya gari.
Ikabomoka buti. Ilikuwa ni gari aina ya Raum.
Raum.
Toyota Raum.
Okay.
Kwa nilipiga buti, kioo kikashuka pale na buti ile lilijikunja. Kwa kama kawaida. Kwa lile tukio pikipiki yangu haikuumia hata kidogo. Kilichovunjika kwenye pikipiki hizi aina ya bodaboda Sanology hizi, huko mbele huwa inakuwa na kadude fulani unafunga kameandikwa Sanology kwenye madigadi ya mbele. Hako ndo kalivunjika.
Ambako ni kepesi tu kale.
Ni kepesi tu ka shilingi 2000. Lakini kwingine kote ilikuwa salama, lakini ukiiona gari alafu na abiria wangu ameumia, mimi sijaumia.
Wow.
Kwa sababu ilivyokita yeye alipita mbele.
Aliruka mbele.
Mimi nikabaki hapo hapo kwenye steering. Kwa alinikwaruza tu kidogo bega. Ndo pakaa pana kama pana umauma, lakini yeye ameumia.
Okay.
Kwa wananzengo wakajaa kama kawaida kwenye ajali. Sasa si nini hali akamatwe akamatwe akamatwe. Kwa nikaa nimekamatwa. Yule ndugu wakati ananikamata mimi nilikuwa ninaomba sana Mungu. Naambia Mungu niokoe katika hili. Taarifa za hili nilizipata. Na bila shaka nilikushirikisha. Kwa hata hapa nilipo ninaona, ninaamini ni mkono wako. Maana hii ilikuwa ni ajali ya kufa. Basi nikamshukuru Mungu kwa hali hiyo. Kweli yule ndugu alivyokuja kushuka kwenye gari, alichokuja ni kunikamata na wananzengo kusema huyu mwacheni, mimi naondoka naye. Kwa akatafuta mtu mmoja akaendesha pikipiki yangu, yeye akanibeba kwenye gari. Tukaa tunaenda sasa kusikojulikana.
Okay.
Tunaenda wapi na kufanya nini mimi sijui. Unaona?
Amwelekee kituo cha polisi.
Mimi nilimwambia bwana, masuala ya kituoni tusiambizane. Wewe tuongee sisi tuone tunafanyaje. Basi Tumalizane.
tumalizane.
Kwani mimi sijagoma, nimekugonga kweli na nimeumiza gari. Kwa hiyo na mimi huyo huyo niliyofanya hayo niko tayari kuzungumza. Kwani tupelekane kituo? Jamani kama akaa haelewi, lakini baadaye wakati amenibeba sasa tunaenda, mimi nikaa najua tu hapa tayari mimi napelekwa kituoni.
Kituo cha polisi.
Lakini baadaye tukiwa kwenye gari namuongelesha jamaa yuko kimya. Baadaye tukaenda tukaenda tukaenda, baadaye kilichofuata akaenda akaingiza gari kwenye garage.
Garage. Okay.
Akasema sasa wewe jamaa yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, mimi sitaki shida na mimi ni mtu hapa ninapita. Maana gari ile ilikuwa ni IT.
Okay.
Maana yeye alikuwa ameitoa bandarini, sijui anakoelekea, na inaonekana alikuwa tu ni dereva aliyeagizwa. Bana, mimi sitaki kukusumbua chochote. Kwa muda wote nitakaokuwa hapa Kahama sitakuhesabia gharama za hoteli. Ila nachotaka tu hii gari iwe nzima huko nyuma.
Okay.
Nikasema haina shida. Nikaa najua tu ni madogo. Kunyoosha gari kuweka kioo sio mbaya. Ndugu yangu la kuja kupigiwa gharama na fundi yule. Ile gari ilikuwa ni rangi ya silver.
Silver.
Ogopa sana ile rangi rafiki yangu.
Ni adimu au nini?
Sio adimu, ni very expensive.
Expensive sana. Tofauti na rangi zingine.
Tofauti na rangi zingine. Japokuwa labda kuna rangi zingine, lakini katika hiyo niliona.
Okay.
Nikapigiwa gharama za rangi tu na kunyosha. Kuna mtambo fulani unaonyosha lile bati lile 570,000.
Okay.
Hiyo ni difa with kioo.
Kunyosha tu.
Ni kupiga rangi na kunyosha.
Okay.
Na zile kuna raba fulani mle zinazoshika kioo, maana zilikuwa zimeharibika. Nikasema sawa. Muda huo ni 20,000.
Mfukoni.
Yaani maisha ni mwangu mote, maana sina sehemu nyingine popote.
Okay.
Basi nikasema hii ishakuwa jamu. Leo sema basi kwa sababu hiyo tu, wakati kwa kuwa umekubali kutengeneza ila pikipiki yako ibaki wapi?
Hapa.
Garage.
Kama dhamana fulani.
Kama mdhamana, niwe na imani ya kwamba ninaye mtu mwenye kufanya hii kazi. Nikasema sasa hii pikipiki ndio naitegemea inipatie hela. Na pikipiki hii ndio imeng'ang'aniwa. Nafanyaje? Pale mimi nililazimika kukubali kwa sababu sikutaka yawe makubwa.
Okay.
Nikamwambia Mungu, wewe angalia mimi nitasolvuje hii kitu. Hapa nina 20,000 tena nikaitoa hivi na hapo sasa natembea njiani na naomba, nikaitoa hivi, angalia Mungu na hii tu hela. Lakini kule gharama nilizopigiwa zinaenda kama kwenye 750,000.
Okay.
Kwa sababu rangi tu na vile vidude ilikuwa ni 500,000 na ile, alafu ile likio niambiwa 180,000. Alafu alipo Kahama, ninaagizwa kutoka Mwanza.
Okay.
Gari ya kulileta, yaani wakati inaletwa natakiwa aje mtu amelipakata.
Okay.
Isivunjike. Nauli yako ya kumleta kutoka Mwanza yule mtu ni 10,000. Alafu akamwambia sababu kwa sababu ni jamaa yetu naye anakuja. Maandalia hata 10,000 20 basi na yeye ya maumivu ya likio kwenye mapaja yake.
Okay.
Kwa hiyo gharama ilivyokuja nikapiga toto 700,000 na
7 na point.
ya. Kasema sasa hii sawa. Nikasema haina shida. Lakini nikaanza kupambana kutafuta hela. Kila niliyehisi atanipa hela, akaniambia hana hela. Yaani ungekuja jana. Sasa mimi nilijua nitapata ajali leo. Kwa sika story za hivyo. Story kwa hiyo nayo namshukuru Mungu nilikuja kupata mtu mwenye kunikopesha pesa yote hiyo. Nikawa nimeenda kulipa pale garage. Nilivyolipa ile gari ikaanza kurekebishwa. Siku ya pili. Kwa maana kuna siku ile ya ajali, maana nilipata ajali kama kwenye saa 6. Nikakaa hivyo hivyo. Lakini baadaye kaja katokea nini?
Yeah.
Nikawapa hela ile siku ya pili ndo wakaanza kuifanyia kazi.
Okay.
Kama kunyosha nyosha, wakaleta ule mtambo wa kunyosha nyosha lile bati, wakaagiza zile raba, wakaagiza rangi ile Mwanza. Kwenye siku ya tatu ndo ikafika rangi pamoja na kile kioo. Kwa wakaanza kupiga rangi. Sasa unajua upigaji wa gari, huwezi kama kupaka mafuta.
Yeah. Ni kweli.
Kuna koti ya kwanza inapigwa, inakauka, inasuguliwa, siku imepita.
Okay.
Inakuja si koti nyingine, wanajua wao. Kwa ile jamaa alikaa wiki.
Wiki.
Hapo sasa mimi nishapewa pikipiki yangu, kwa nilikuwa nikienda tu kumwangalia. Kwa nikaenda siku moja tena nikakuta kuna uhitaji wa 20,000. Jamaa akasema hana, yani afuka anahitaji kabisa nitoe tena. Ilibidi nitoe ile hela. Kwa hiyo ndio ikawa nitolee, sikurudi tena sasa.
Au kurudi tena.
Nikasema kumbe huyu jamaa naofanya unanisababishia shoti.
Eh.
Hapa issue kwa sababu shamalizana naye ni kuacha.
Eh.
Kwa hiyo nikaa nimeacha.
Okay.
Kwa hiyo ndio miongoni ya tukio nyingine ambalo lilifuata baada ya mwaka mpya, na hiyo ilikuwa kwenye raundi mwezi wa pili mwishoni kuingia watatu.
Okay. Sawa sawa.
Basi nikakaa sasa niko vizuri na hali hiyo ya maisha hayo hayo ya boda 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 mpaka kama mwezi wa 5 kuelekea wa 6. Ilivyofika mwezi huo nikachukua pikipiki ya mkataba.
Okay.
Nikisema mkataba ni ile hali unapata tajiri anakununulia pikipiki, unaanza kuendesha, unakuwa unarejesha 10,000 kila siku kwa muda wa mwaka mmoja, pikipiki inakuwa ya kwako.
10,000. Okay. Kwa ni kila siku kumpa 10,000.
Kila siku 10,000.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo nikawa hivyo, nikaanza tukasaini ule mkataba, nikaanza kupiga kazi. Nimefanya kazi vizuri mwezi wa kwanza, Ambayo ilikuwa ni mwezi wa 6 sasa na mwezi wa 7. Mwezi wa 7 huo huo pikipiki, yani kwanza siku ya kwanza nimeichukua pikipiki nikapata ajali.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Ila ajali ile sikuwa na taarifa ya kwamba utapata tatizo.
Haukupewa taarifa.
Yeah. Kwa nikapata ajali. Ajali ile nikawa nimegonga mtu. Ila hakufa.
Okay.
Kwa ili nipelekea kusitisha kwanza kazi. Lakini hapo mimi kila siku natakiwa nilipe 10,000 kwa tajiri.
Okay.
Kwa mkataba bado mpya kabisa, kwanza hata hatujaaminiana, nikaanza kuleta maelezo.